Unajua sometimes ukiwa una feel hapa penye niko nisipotoka hapa nitauliwa hapa. Sometimes ukiwa kwa hiyo position inabidi ujiondoe sehemu kama hiyo. They know what they did to me. It's either mngesikianga huyu jamaa alijimada, alifanya nini ama alichizi. Kuna hadi uchochezi fulani kafanyika, nikapewa inaitwaje, kublacklistiwa kwa redio, nika blacklistiwa kwa TV. So walikuwa wanaona huyu kijana ni kichwa ngumu, au wanataka nifanye vitu hivi, na mimi nikiangalia naona ni wrong, siwezi fanya hivyo. Walikuwa wananiumiza moyo, wananiluzisha hope. Unaenda unapiga show, unaambiwa Mungu akubariki, Mungu atafungua njia zako. Sasa Mungu surely, kila siku niko depressed, niko na hizo mashida niko nazo hapa Kenya. Kanisa ilinikosea, watu wa church walinikosea. Yes, Pozze ni mtough, but then Pozze is human. Ako na emotions pia, unaelewa? Nikikuuliza sasa mimi natumia mihadarati utasemaje?
Watu wengi sana si ubishana nikiwaambia WillyPaul hajai kunywa pombe, hajawahi vuta sigara, hajawahi vuta bangi, hajawahi tumia chochote.
Hapana, no.
Naona unahubiriwa na Kanyari.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Karibu sana Pozze.
Asante, asante.
Alright, tutakuwa tunapiga story na kuichambua album.
Yeah.
Ila pia tuko na host wetu wa Mseto 411. Wanamuita Mchambuzi.
Ni Wisdom.
Karibu.
Na leo tuko hapa, tuko na WillyPaul, tuko na 411, tuko.
Oh, so.
Kabla nikuulize vitu vitatu ambavyo vinakufurahisha kumhusu Pozze.
Tena. Pozze ni open in terms of any huwa he will show you what it is. Si wale watu ambao labda unapata wanakuchongea chini alafu juu wanakuonyesha kitu kingine. He is just the real him, just the way he is. Kama ameboeka tu atakwambia amaze mimi nimeboeka. Na kama kuna mtu amemboa, atakwambia, ah, mtu ameniboa, ameniboa. He doesn't sugarcoat it.
Okay. Kingine?
I think he's genuine. Not I think he's genuine. Akitaka ametaka, akipenda amependa, kana ni usaidizi kama ni yani he's genuine. Sidhani kama ni mtu ambaye huwa anadanganya.
Genuine.
Then ya tatu, he's a great entertainer.
Ya tatu kwenye mziki sasa.
He's a whole package.
Entertainer.
WillyPaul can sing, can dance, na anaweza bado changamsha crowd.
Okay.
Yeah.
So how have you been?
I've been good. The Lord has been good. Mungu anaponya, anasaidia na anaweka.
Aha. Okay. Amekufanyia mema mengi sana naona.
Ametenda mema, amekuwa akitenda from way back.
Aha.
Yeah.
Amen.
Na ni kitu kizuri kwamba hata wengi wanakufahamu kuwa close sana na Mwenyezi Mungu.
Yes.
True.
Nilikutana na comment moja hapa jamaa alikuwa ameuliza kwenye Facebook I think. Pozze ni mtu ambao kama msanii alikuwa anafanya vizuri sana kwenye gospel, na haujaisema what really made you to move to this other side.
Okay. Ni vitu mob, eh? Unajua sometimes ukiwa una feel hapa penye niko nisipotoka hapa nitauliwa hapa. Sometimes ukiwa kwa hiyo position inabidi ujiondoe sehemu kama hiyo. So there's just a lot of things zenye zilikuwa zinafanyika wakati nilikuwa nafanya gospel huko. Kuna a lot of things, yani I don't want to point fingers, but wenyewe wanajua, na wale watu nilikuanga nao wanajua, they know what they did to me. Ni venye sijai kuwa na hiyo nguvu ya kuiongelea, but then I had to survive pia, so I had to do whatever I did, and mi nikifanya kitu sina regrets, na si regret kukua penye niko leo, unaona? Yeah, cause ningekuwa siku make your move, it's either mngesikianga huyu jamaa alijimada, alifanya nini ama alichizi, cause that place was sijui niseme hiyo environment ilikuwa toxic for me.
Kwani ilikuwa ni kwamba upo chini ya uongozi fulani, ulikuwa kwenye ni nini ambayo inaweza kufanya ukisema kwamba ungejiua, ni nini kilikuwa kinakughasi?
Sio yani ushaiona kweli, yani umeng'ang'ana, let's say umeng'ang'ana, umetoka ghetto ama maybe bado hujatoka, ndio unatoka, yani unajua unatoka, And then wale watu unategemea, unawaangalia hivi, "Ah, huyu ndio unisaidie hivi, huyu ndio unisaidie hivi." Those are the same people wenye wanang'ang'ana urudi hapo penye God anakutoa ama amekutoa, unaona? So kulikuwa na vitu kama hizo kibao, hadi ikafika point kuna hadi uchochezi fulani kafanyika, nikapewa, inaitwaje, kublacklistiwa kwa redio, nika blacklistiwa kwa TV.
Kwa show za gospel.
Yes. Na ni kwa sababu unajua mimi venye tu amesema, mi I'm an open book na mi kwa very genuine na kitu nasema.
Kadot.
If I don't like something, nitakwambia tu. Mi sita kubeg, ni kubeg nikwambie nifanyie hivi na hivi. So walikuwa wanaona huyu kijana ni kichwa ngumu, wananiambia au wanataka nifanye vitu hivi, na mi nikiangalia naona ni wrong, siwezi fanya hivyo. So inabidi niondokee, mi nijisimamie tu. Wananiambia, "Ah, usifanye hii mziki hivi." Alafu ukiangalia hiyo time na miaka yangu back then ndio nilikuwa na grow, unacheki? So unapata song kama ile ya gospel, ile ya Vigelegele, wakadai, "Ah, hii ni secular," na wanasahau hiyo time mi ni kijana mdogo mwenye amejitolea kuduia God kazi, unaona? So walikuwa wanani crush, walikuwa wananiumiza moyo, wananiluzisha hope because mi nafanya kiujana, but then nafanyia Mungu, you understand? But then how mi nitaanzaje kuimba kwaya, tuseme, because idea yao ilikuwa huyu anafaa imbe kwaya, anafaa afanye hivi. Hauwezi ingia kwa life ya mtu uanze kumdictatia venye ataabudu Mungu wake, unaona?
Oh.
We are all different and we all have our different ways of talking to God, you understand?
True.
Na haimaanishi lazima niko natembea kwa hii barabara nimeinua Bibilia juu nikipiga ndimi ndo watu waseme, "Ah, Willy Paul ameokoka." No, most of wase hufanya hivyo wanakwanga hypocrites, and I'm not pointing fingers, sisemi ni huyu ama ni huyu. So Willy Paul anakwanga msee tu mwenye utasema, "Ah, huyu ni kichwa ngumu," but si kichwa ngumu, ni venye anajua what is right na anajua what is wrong, unaona?
Okay.
So mi kwa nimejiambia hiyo mambo ya ku paint picture fulani ati mi ni saint alafu gizani mi ni mbaya, Wacha hii kitu unaona, this is who I am.
Okay. So hao ni ma presenters, ma DJs labda ambao walikuwa na host 360.
360, 360, yeah.
Ah.
Cause hata ilikuwa inafika point unasikia venye tu nimesema mi nimetoka Mathare and stuff. Mamangu of course anaangalia mtoto wangu amefanikiwa, sasa hapa mabill zitakuwa zinalipwa hivi na hivi. Pastor akikuita show ama promoter, si wote, but kama 80% ilikuanga hivyo. Hiyo hata unaweza confirm na Wisdom juu yeye amekuwa huko.
Yeah.
Pastor akikuita show ama promoter, unaenda unapiga show, unaambiwa Mungu akubariki, Mungu atafungua njia zako. Sasa Mungu surely, si hiyo kipaji amenipatia ndio nilipia hata at least, unaona?
Oh.
So hiyo ndio kitu alikuwa nataka. Mi venye nilianza kukataa vitu kama hizo kutumika, hapo ndio kila kitu iligo wrong.
Oh. Oh, so wasanii wengi wa gospel wa huwa those days wakifanya shows hakuwa ati mnalipwa, ni ile thank you like umemfanyia Mwenyezi Mungu kazi, hakuna malipo.
Those guys. Na ndio nimesema staki ku mtu ani misquote.
Okay.
So nimesema sio wote, but kama 80%, mimi career yangu nikiwa msee wa gospel, kama 80% of your time nilikuwanga naitwa tu kuja ufanyie Mungu, naenda tu, unaenda kufanyia Mungu, umeparara, upewi fare, unaona?
Ah.
So inakuwa ukiitisha inakuwa hao wanafanya kwa sababu ya pesa, Nyinyi mnataka, mnaomba Mungu pesa.
Ah.
So mimi nimekuja hapo, hiyo huduma nimefanya already. We kuna watu wanatoa tithe, kuna watu wanatoa sadaka, kuna wase wanachangia, but patia hata msanii basi kitu kidogo aende nao nyumbani anunue unga, apatie mzazi ama apatie wenye atapea.
Ah. Upkeep ya kukuwezesha kutoa mziki zaidi ili uweze kueneza neno zaidi.
Yes. Yes.
Alright, umesikia nafikiri kutoka kwa Pozze, amebainisha kile ambacho alikuwa anakutana nacho akifanya gospel. Kwa hivyo wale watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba oh, alikimbia gospel, ameelezea kwamba ni pressure ambayo alikuwa anakutana nayo Ambayo ilimfanya akawa hana ugumu kuendelea kufanya gospel because alikuwa amefungiwa kwenye mpaka fulani kulingana na kauli yake. So tunazidi kusonga mbele, sijui.
Naweza taka kuuliza Pozze about hiyo exit yake ya kutoka gospel kwenda secular. WillyPaul, yani swali yangu ni ukitoka gospel, tukiongea ukweli na kila Mkenya ni shahidi, you are the top gospel artist. Ni hesabu gani ulipiga utoke mahali wewe ni number one uende mahali unaenda kutafuta namba, and how has it been wewe kutoka gospel kwenda secular?
Mimi naweza sema ama naweza uliza kila mtu hii swali. Umesema nikitoka nilikuwa the number one gospel artist. Yes, but nilikuwa na furaha gani kukuwa number one na sina furaha? Yes, mi ni number one, but kila siku niko depressed, niko na hizo mashida niko nazo, but mi ni number one. Hakukuwa na raha kwa hiyo, unaona? So I had to survive health yangu kwanza, unacheki? So nikaondokea na sehemu yenye niko sahii. Kitu naweza taka watu understand ni tangu nitoke gospel, the only thing yenye ili change about me ni the type of music I do, but my relationship with God has never changed and it will never change, you understand? Yeah, 'cause hata wewe Wiz unanijua, you know very well. Okay, kikanisa wanasemanga mtu afai kuvuta bangi, afai kukunywa pombe, afai kufanya nini. Wewe unanijua. Nikikuuliza sai mi natumia mihadarati, utasemaje?
By the way, Seli, unajua ni watu wengi sana kwa industry ambao kila mtu anajuanga WillyPaul ni rafiki yangu wa karibu. Watu wengi sana si ubishana nikiwaambia WillyPaul hajai kunywa pombe, hajawahi vuta sigara, hajawahi vuta bangi, hajawahi tumia chochote.
Lakini
Yaani wana sijui mbona watu hushangani kwa nini?
mimi nitakuuliza hivi, hiyo ni assumptions za watu. Wewe mwenyewe, what's your relationship with God? Do you go to church? Do you worship in the house? Ama umehire pastor anakuja kuhubiria nyumbani peke yako?
Mimi hapana.
Na unahubiriwa na Kanyari kwa TikTok.
Ah, hapana.
TikTok, TikTok,
So, kitu ya kwanza, kuna wase watadiffer, but for me I believe that salvation, the way you talk to God, that is personal. But 'cause umeuliza, naweza taka nijibu. Mimi hujiombea. Mi huamini kwa maombi yangu, mi huamini kwa maombi ya mamangu, mi huamini kwa communication yangu direct mimi na Mungu. Sisemi hakufai kuwa na mapasta, mapasta wanafanya kazi yao. Ni ile tu wakati nilikuwa pia natoka huko, faith yangu ilikuwa shaken kiasi, na I prayed about it na God aka restore. Yeah, so
So hakuna mahali unaenda kucongregate na Wakristo wengine ama unaogopa kwenda?
I have people that I talk to, like men of God that I talk to. But then sometimes hapa nje manzee unajajiwa mbaya, unakutana na msee, unaweza kutana na mtu church, poze, what? Form? Hadi nakanika sijui umefanya nini, so inabidi
Oh. So kwenda kanisani
It's like you're in the wrong place.
unageuza shingo za watu wengi sana, wanakuangalia sana mpaka unajishuku.
Watu mpaka unaweza jishuku, unaona? But there's one church nilienda iko Embakasi, reception ilikuwa poa, na I think, yeah, after so many years, like mimi tangu mi husema kanisa ilinikosea hapa Kenya, kanisa ilinikosea, watu wa church walinikosea, na so it took me long yani kupata tu hiyo courage, hiyo nguvu ya kurudi church. Ilinichukua close to 6 years ndio nirudi church, na ndio nirudi church ile tu kuattend kuomba. Nimerudi mara ya kwanza this year. Yeah, nikifungua 2024 ndio nilirudi church ile yenye sasa niliattend.
Mara moja tuseme kwa mwaka mzima kanisani umeenda mara moja.
Nimeenda mara moja, lakini kuna a man of God that I talk to. Yeah, there's someone I share my problems with.
Nani huyo pastor nani huyo ningependa kumfahamu, labda mimi na Kado tutakuwa tunampigia
Na protect, sijui kama ako okay nikimtaja.
Hata sasa hivi. Oh, ukisema.
Yeah.
Hauoni kwamba watu wakikuona kanisani utaleta vijana wengi sana church? Vile una ufuasi.
Kila mtu na msalaba wake.
Kusaidia pia Mwenyezi Mungu. Eh?
Vijana, kila mtu na msalaba wake. Hiyo kuleta vijana church, hiyo mtu ajipeleke tu.
Anyway, twende tukasikize one of the songs kutoka kwenye album ya Beyond.
By the way. Yeah, okay, it's okay when we come back there, when we come back, because of this whole 6 years, as I said, he's a very genuine person.
But you have a
You get open up na kusema tu kweli and everything. Maybe that whole period really wakati unafeel kama kanisa instead of standing by you, au ndo walikuwa wanakusukuma probably to the wall, hata unahisi ni kama mambo hayakwendi sawa.
Yeah.
At any point did you ever feel like you got depressed?
Ai, so many times.
Did you ever attempt probably suicide or something of the sort?
Kuna vitu Poze ni G, so kuna vitu siwezi taka pia watu wajue hivyo juu yangu, but then naweza taka tu watu understand. Yes, Poze ni mtough, but then Poze is human. Ako na emotions pia, unaelewa? Yeah, so the same things you go through are the same things I go through. Like, we breathe the same air. Unaelewa? Zile shida za life ni zile zile sisi wote tunapitia. Yeah.
Okay.
Mzazi, najua Poze anataka tuhame sana kwenye hii story ya gospel, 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 lakini swali yangu ya mwisho ni kuhusu Groove Awards. Poze ni msee amewin Groove Awards miaka mingi kifuatana, na nakumbuka kuna wakati WillyPaul, Groove Awards waliku expel from Groove Awards, na baada ya sijui miaka kama 2 ama miaka 2 ama muda kama 2 years hivi wakakuwa na theme ilikuwa inaitwa Back to Church. So hiyo Groove Awards nadhani ilikuwa ya 2018, na hapo ndo wakarudisha WillyPaul kwa Groove Awards.
Okay.
So swali yangu kwa WillyPaul ni ili wamrejeshe, je, walimuongelesha wakamwambia tumekurejesha kwa sababu tulikutoa kwa hii sababu na sasa tumeongea tumeona tumekurejesha, ama walimrejesha tu yeye alionea kwa media, kwa sababu alienda na akashinda Video of the Year.
Okay.
Na aliposhinda ile award hakuenda nayo nyumbani, alipea Wisdom akasema yeye ana feel Wisdom ndo ana deserve hiyo award, na hakuenda nayo nyumbani. Na baada ya hapo tukaona yeye aliendelea kufanya nyimbo za secular. So tunataka kujua hiyo story tu, alafu tuondoke kwenye hilo swala la gospel.
Wow.
Kila kitu inakwanga na sababu yake, mi naamini hakuna kitu hufanyika tu. So mi na feel God alikuwa anani prepare for this other side because I was expelled for like 2 years, yes. So hii 2 years mi naonanga Mungu alikuwa na try kunifunza njia ya kusurvive bila awards, cause ilikuwa imeingia kwa akili ya kila gospel artist hiyo time that manze lazima ni win mail, lazima ni win video, ni win collabo. Ilikuwa imeingia akili ya kila msanii, hadi wasanii walikuwa wanapigana vita mbaya, hadi tukasahau ni Mungu tunamfanyia, tukaanza kufanyia awards, unaona? So mimi kutolewa for like 2 years na feel tu ilikuwa ya mimi nijifind, nizoe kukaa bila hizo vitu, kwa sababu God alikuwa ashaona hapa mbele kunaenda kwa kutaf na anani prepare tu, unaona?
Okay.
So mi au kunitoa, nashukuru Mungu, cause hata baadaye venye nilirudi hapo ni opportunity poa alinipea, but nilishinda hiyo award cause I deserved it anyway. But then nikaona Wiz alikuwa amework sana, unaona? So na alikuwanga mwaminifu sana kwao na neno na nini na nini. Alafu sasa tena mtu huyu mwingine wa huku.
Wisdom alikuwa mwaminifu sana kwa neno. Kristo mzuri.
Alikuwa.
Anyway, ngoma ambayo tunaanza nayo kwenye Beyond Gifted. Beyond Gifted, ngoma ambayo unachagua tuanze nayo ni gani?
Tuanze na hiyo Maudelka, ule wa songi songi.
Maudelka. Ah, bonge la song, you know?
Good one.
Ina come in a few. Stand by DJ Flash, get ready.
Hii ndio Mambo Mseto, himaya ya kifalme.